Karibu kwenye Chapesa Media, niko hapa kukusogezea story iliyojiri muda so mchache uliopita hivi. Bana Yanga Africa walikuwa na pati ya wanaoita Gahawa Party ambayo inahusu kuwapongeza RS Berkane kwa kuchukua ubingwa wa CAF Confederation. Hii inaleta maana gani kwa mpira wa Tanzania watu wanaposhangilia adui anapokuja ndani ya Tanzania na kuchukua ushindi, alafu badala mkae chini mkajiuliza, mjiulize nini kimetokea, nini tatizo, tufanye nini ili tuweze kuwa bora zaidi kwenye mapungufu yetu, lakini kumbe tunaonesha maadui sisi atakaye kuja nje na akitupiga, au sisi tunaweza tukawa njia sahihi ya kuwasaidia maadui kupata matokeo kuitesa nchi yetu. Hicho ndio tunachokifanya. Kweli kipindi Young Africa waliposhindwa kufuzu kwenye hatua za makundi, Ahmed Ally alifanya utani wa kuchukua na kuandika gari lake kulichapisha kwamba tumefurahi hamjafuzu. Sawa, ile ilikuwa nzuri, tuseme haijawekewa gharama wala haijapostiwa wala haijatangazwa kama walivyofanya Young Africa. Niseme utani uwe na limitation, uwe na kiasi utani, sio utani mpaka kuonesha maadui kwamba sisi ni dhaifu kiasi hichi. Sasa hivi hili ni kosa la mara pili limejirudia. Kipindi cha kwanza Young Africa alizulumiwa, tukaishia kusema tu amezulumiwa, lakini hatujawahi kuungana na kufanya kitendo kama nchi kulalamika. Hata walioandika barua ya malalamishi, majibu yaliyorudi hakuna aliyeyatoa nje. Engineer Hersi hajasema wala kiongozi wowote. Hii ni mara ya pili kombe linakuja nchini kwenu na mnanyanyaswa ndani ya nchi yenu. Alafu pia badala wewe uliokuwa na experience kilichotokea zamani, mara tuweke ushabiki pembeni, tuangalie kwa nini tuzalilike na kwetu. Unaenda kununua jezi ya Berkane, wewe ni msemaji wa timu, alafu unavaa nguo ya adui, unajiposti ukiwa umefurahi, unajiita mimi ni shabiki kindakindaki au sisi ni mashabiki wa kuisupport Berkane. Sawa, faida yako wewe ni nini baada ya hiyo ukifanya? Kwa sababu ulichomuonesha kesho na wewe ukija kucheza na huyo Berkane, Berkane atajua Simba ni adui wako, atatafuta watu wa Simba na watu wa Simba watampa siri jinsi gani ya kuja kupambana na wewe. Alafu hapo sisi tunapewa namba 4 au ligi yetu inaitwa moja katika ligi bora ndani ya Afrika. Kwa staili hiyo kweli tunaenda wapi? Maana kuna adui tayari hapo tunatakiwa tupambane naye. Timu zinafanya kadri ya uwezo wake kuelekea mpaka kwenye mafanikio, alafu inakatishwa tamaa siku za fainali. Badala tukae tuwaze kwa nini linatokea hili na kwa nini linajirudia, lakini tuko pale kwa ajili ya kuoneshana madhaifu yetu tena hadharani, mitandaoni. Unachokiposti mtandaoni ujue sasa hivi kuna AI, AI ana translate kila kitu. Berkane wenyewe hawajafanya hizo party kama wanazozifanya Yanga. Haya ni madhaifu makubwa, hayana faida yoyote kwa mpira wa Tanzania. Na kama mtaendelea na hali hii, basi mjue hakuna siku ya mafanikio inayokuja. Kama wale wameshindwa kuzuiliwa pale nchini, watu kufanya lolote liwezekane, watu kuwa kitu kimoja, mnampa picha gani rais? Rais anapambana. Rais wa Tanzania Samia, Rais Samia anajaribu kadri ya uwezo wake, pesa, nguvu, kila kitu. Kwa hiyo mnamuonesha anaposema kauli yake tuungane tuwe kitu kimoja, kumbe ndani yake nyinyi mnamzunguka rais. Ni Yanga ni kama pale mmesnitch, mna snitch kauli ya rais.
Ha? Sio kitu poa walichokifanya, lakini inabidi ifike mahala tuseme kwamba imetosha. Kwenye gemu za kimataifa kama zile zitakazoleta heshima nchini, inabidi watu wote wawe kitu kimoja, wachangie mbinu yoyote linalowezekana liwezekane, ili watu wafanyaje, waweze kubakisha heshima nyumbani. Lakini Yanga sahii wanafurahia kila kona, na Simba ni kweli kapoteza, kwa sababu dakika 90 zishaamua, hakuna chochote utakachobadilisha. Mambo mengine yote yanakuwa ni sababu, lakini dunia imeona. Kama ukienda kuangalia marudio ya mechi utaona nini kimefanyika pale. Pale watu wameachwa na somo kubwa sana. Hilo ndilo la kushughulikia, ila bali sio sisi kwa sisi kuraruana. Kosa lililofanywa na bado watu wanaendelea kusherehekea, na mjue watu wa nje washajua nyinyi wa Tanzania ni wakarimu, ila sio wakarimu kwa nyinyi wenyewe, ni wajinga. Kwa hiyo inabidi watu wajirekebishe na watu warudi kwenye mfumo ambao utaweza kuleta maendeleo kwenye mpira wa Tanzania, sio Afrika kwanza, wa Tanzania. Ni hayo tu. Mimi hosti wako Chapesa. Naomba usisahau kusubscribe na kushare, share na rafiki yako hizi habari.